Kitu ambacho kiliweza kufanya Diamond Platnumz asiweze kuperform kwenye ile show ni kwamba masaa yake iliweza kufanya nini? Iliweza kupita. No maana unajua ukiwa msanii star, superstar, lazima uende na wakati. Na kama wewe ni msanii yule mdogo ambaye unachipuka sasa hivi, we lazima upewe kwanza kipaumbele, ufanye nini? Uweze kuperform, ndio sasa yule superstar afanye nini? Aweze kufanya performance yake. So mimi singeweza, mi kulingana nami sioni kana kwamba kama kulikuwa na ugomvi baina ya watu wawili. Nikidhani ni Willy Pozee alikuwa anatafuta kiki ili aweze kumshirikisha nani? Yule Simba Dangote kutoka maeneo ya TZ.
Fagilia TV wanafagia news zote, wanakuletea vitu moto moto. Subscribe to Fagilia TV.
Yo people, yo people, yo people, watu wangu wa nguvu, mambo vipi, mambo vipi? Mimi naitwa MC Joshua Boy all the way from UK, na tuko hapa ndani ya Fagilia TV. Na unajuaje Fagilia TV tunafagia kila kitu, na hapa hivi nakwambia leo mambo inachemuka. Tuko na mwanangu hapa hivi. Mambo vipi bro?
Mambo fresh.
Umekuaje?
Imekuwa tu salama, Mungu tu anasaidia.
Bro, umepotea tu sana kwa hii industry. Rada kumeendaje?
Sijaweza kupotea, lakini unajua ni shughuli za hapa na pale. Yeah.
Oh, mashughuli hapa na pale tu.
Ya, shughuli mingi Alafu unajua masaa ni machache.
Kabisa kabisa, na wewe ni mtu wa Manchester United kama kawaida.
United for life. Yeah.
Hey, Manchester United, watu wa Manchester wanakuwa na kiburi mazee.
Si wote.
Lakini umegongwa.
Kugongwa, yes, tunagongwa. Kwani kuna timu ambayo haipigwi kule kwenye Premier League?
Arsenal sasa wako juu mazee.
Juu ya nini?
Juu ya Man U.
Haina shida, lakini wako na mataji mangapi? Hiyo ndio swali ambayo ningetaka kukuuliza. Yes, tunapigwa sivyo? Arsenal wako na mataji mangapi? Sisi tuko juu yao, mataji tunao.
Tutauliza watu wa Arsenal.
Vikombe tunazo.
Mimi ni wa Man U mimi.
Tuko na kocha mkuu. Unaona? Alafu ni kipi ambacho watu wa Arsenal wanaweza kutueleza? Hakuna.
Wacha tuache tu hiyo hapo. Hiyo hiyo tuiache tu hapo. Tu pause. Tutaiendelea, si ndio?
No.
Yeah, so wacha tuingie tu direct to the point bro. Tumeweza kuona pale. By the way, kumekuwa na show ya Willy Pozee na Diamond pale hivyo. Na umeweza kuona kumekuwa na maneno pale. Yaani kumekuwa na maneno mob sana pale kwa industry. Watu wanasema Willy Pozee ana clout, ndio maana yake ana drop ngoma, kitu kama hiyo. Diamond aliweza kusema huyu jamaa piga kiki na yeye. We kama we ni wa Kenya, wewe si wa Tanzania. Tuambie kwa maoni yako unaonaje?
Okay, mi kulingana nami, si unajua kawaida ya sisi wa Kenya, mtu akikutendea mema lazima kuna ile mchakato ambayo baina ya watu wawili. Unajua Diamond Platnumz, kwanza kabisa yule MC ambaye alikuwa ameorganize hii event ya kina Diamond kutoka pale maeneo ya Tanzania. Si Diamond peke yake, bali kulikuwa na wasanii wengi kama ikiwemo wakina Zuchu, wakina Rayvanny na wengine wengi. Of which kitu ambacho kiliweza kufanya Diamond Platnumz asiweze kuperform kwenye ile show ni kwamba masaa yake iliweza kufanya nini? Iliweza kupita. No maana unajua ukiwa msanii star, superstar, lazima uende na wakati. Na kama wewe ni msanii yule mdogo ambaye unachipuka sasa hivi, we lazima upewe kwanza kipaumbele, ufanye nini? Uweze kuperform, ndio sasa yule superstar afanye nini? Aweze kufanya performance yake. So mimi singeweza, mi kulingana nami sioni kana kwamba kama kulikuwa na ugomvi baina ya watu wawili. Nikidhani ni Willy Pozee alikuwa anatafuta kiki ili aweze kumshirikisha nani? Yule Simba Dangote kutoka maeneo ya TZ. Naam.
Kabisa kabisa. So Willy Pozee, by the way, kuna watu wamemwingilia sana pale hivyo. Kuna watu wamemchafulia jina, kuna watu sijui wanasemaje. By the way, jana amekuwa na performance nyingine kali sana na ameua. Mimi utambua Pozee. Pozee performance anakuwa mnoma. Kati ya Diamond na Pozee nani unatambuanga kwa performance?
Okay, kwa performance kwanza kabisa in East Africa mi nitamchukulia Simba Diamond. Lakini sasa mjini Kenya lazima tumpe nafasi ya kwanza Mkenya wetu.
Simba mwenyewe.
I say.
Wa Kenya.
Wa Kenya hiyo ndio lazima apewe nafasi ya kwanza kwa sababu huku ni nyumbani, na unajua lazima mtu akiwa nyumbani lazima kwanza apewe heshima, ndio yule mgeni afanye nini? Apewe heshima zake za dhati. Usipompa yule jamaa wa nyumbani heshima, basi mgeni vipi atapata heshima? Lazima tuanzie nyumbani ndio tuende nchi jira Nchi jirani.
Lakini tuliweza kuona Wakenya wameingilia Diamond hadi waka unsubscribe kwa channel yake man.
Hiyo isikawatie shaka. Hizo ni mbwembwe zetu tu sisi kama Wakenya. Kama hivi leo jamani, umeweza kutizama pale kwenye runinga, umeona pale Uhuru Garden, kuna Mkenya yoyote umemwona pale kwenye hafla hiyo ya Uhuru Garden?
Si ndio Wakenya wamekuwa bro.
Wakenya ni wachache, wale ambao walienda kule ni wale ambao walikuwa wamelipwa. Brother, let me tell you, ukiangalia upande wa Nyeri uliona tu ni maafisa peke yake wanafanya nini? Wanajitumbuiza. Hiyo inamaanisha nini? Sisi kama Wakenya tuko na ile yani tuko na chuki moja tu, yani tukifanya kitu tunakifanya na roho moja, na tukichukia kitu tumekichukia, hatunaga kipaumbele ama kurudi nyuma. Sisi tunakuwa na msimamo mmoja tu hivi tu. Mkenya ikiwemo ameweza kukukataa, amekukataa kabisa. Kama mienendo yako ni mibaya, brother, nakuambia aisee, hata upige magoti, hata uende mlima gani, eh? Hata uende kule Misri, ufanyiwe mpaka upako, eh? Wale mapadri na makasisi wakuje na mafuta wakupakate, brother, kuna kitu.
Noma sana, noma sana watu wangu wa nguvu, mshasikia. Lakini si tuliweza kuona pale Rayvanny, yeye aliweza kusema bila Wakenya muziki wake uko chini mbaya bila Wakenya.
Kwanza kabisa mimi namshukuru Rayvanny. Yule ni kijana ambaye anajielewa na kitu ambacho anafanya. Yule ni kijana ambaye yuko humble sana. Hata after hiyo mbwembwe kufanyika hapa nchini Kenya, Rayvanny alirudi kule upande kule nyumbani kwao Tanzania, akasema mimi bila Wakenya, kama si Wakenya singefika mahala hapa nipo. Hata ukiangalia kwenye Spotify, Rayvanny, yani wale wa Tanzania wote sisi ndio huwa tuna stream nyimbo zao zaidi kushinda wale wa TZ. I see. Yeah. Kama sisi challenge ambazo tunazifanya hapa kwenye TikTok, basi hata Simba angejulikana kwenye East Africa. Sisi ndio tunafanya hawa wasanii wa Tanzania waweze kufanya nini? Waweze kugrow. Kama si sisi, hawa wa Tanzania angekuwa masuperstar. Kama si sisi. Sisi ndio tunawasaidia wale. So wale wa Tanzania wanafaa watupe sisi kwanza heshima. Eh? Wanafaa watupe kipaumbele. Sisi ndio tunawasaidia. So watupe heshima.
Watupe heshima kabisa.
Heshima zetu watupe, maua yetu watupe kwanza. Ndio maana uliona Rayvanny aliingia moja kwa moja. Yeye hana bifu na mtu yoyote. Hata wakina Zuchu ukiwaangalia, hakuna mtu ambaye aliweza kuposti pale ama kusema kitu kibaya kuhusu Wakenya. Ndio maana mimi nampongeza sana Rayvanny.
Rayvanny.
Kidogo kidogo hivi kijana tu mdogo anajiita, kuna huyu jamaa, kuna huyu kijana mwimbaji hivi juzi ameangushia kibao ambacho kinasema ugomvi. Sijui, simjui mbona simkumbuki.
Nani huyo? Wa Tanzania ama wa Kenya?
Naam, naam. Of which hiyo mambo na ugomvi alikuwa anazungumzia nini? Wa Kenya.
Ya, tuko pale, tuko na Kasipul. Kasipul unamtambua sana. Watu wanasema Kasipul amelipwa. Ameanza kuwa chawa wa Diamond amtetee Kenya.
Unajua Kasipul na yeye ni mtu ambaye hajielewi kwanza kabisa. Brother, yule ni kigeugeu. Yule ni kasongo mwingine wa huko nchini Kenya. Yule ni mtu ambaye ni msaliti. Ina maana gani utoke hapa nchini Kenya uende ukawasapoti watu ambao si wa nchi yako, kisha ukitoka kule ukikuja upande unaanza kutu diss? Ina maana gani? Huyo kijana, huyu chawa wa rais huyu, sijui kama ni chawa ama ni chawa wa nani?
Saizi ni chawa wa Wa mama.
Huyu ni chawa ya. Hivi majuzi nimeona ameweza kubadili jina, anajiita ati chawa wa mama. Na ukimuuliza yule Mama Suluhu kama anamjua Kasipul, hamjui, hamtambui.
Unasema hamjui.
Hamtambui, wacha nikuambie brother.
Ai.
Hamjui. Hivi sasa chawa wa rais huyu Kasipul ameanza kujiingiza katika mienendo ambayo haifai. Ameanza kutembea na watu ambao wako na vikaragosi. Ikiwemo huyu ati Chief Godlove. Huyo sasa ndio nani jamani? Ati kijana mdogo mwenye pesa nyingi. Mgani? Sasa huyo ndio nani? Huyo sasa anatuambia nini? Zile senti ambazo ako nazo ni pesa kidogo, na kuambia hizo ni pesa ambazo sisi huwa tunatumia kunywa chai. Hizo mahela ambazo anatuonyesha pale ati mara amenunua magari mazito. Si akuja hapa mjini Nairobi azione hizo magari zinaendeshwa mchana wazi peupe pepepe hapa Westland, ziko hapa Parkland. Sasa yeye anatuambia nini? Hizo ni magari ambazo sisi huwa tunazipitia. So hata akituambia ni kijana mdogo mwenye hela nyingi, sisi brothers ukikuonyesha akaunti zetu pesa ambazo zinasoma na madola.
Unataka kusema Kasipul, Kasipul, unajua Kasipul alisema huyu msee ako na dom mbaya sana.
Nani huyo ako na pesa?
Nani ako na pesa?
Huyo jamaa huyo.
Huyo jamaa. Huyo jamaa ambaye amejiingiza katika mienendo si yani amejiingiza katika wacha tu nisiongee brother. Wacha tu nisiongee.
Unatambua, by the way, unatambua mziki wa Kenya unaweza.
Mziki wa Kenya brother, nakuambia unaweza. Yeah? Muangalie
Sisi uambie utaje wasanii watatu ama wawili tu. Watatu. Taja tu watatu wenye wanafanya kazi mzuri sana kwa muziki.
wenye wanapiga mziki safi kabisa.
In Kenya. In Kenya.
Brother, wacha sasa tuanze hapa. Hawa ni Sauti Sol. Kuna mtu ambaye anaweza wafikia Sauti Sol?
Sauti Sol yani, wa pili.
Sauti Sol. Tukuje hapa kuna Nyashinski.
Nyash.
Kuna mtu anapiga mziki zaidi ya Nyashinski?
Leta watatu.
Hamna. Otile Brown ndio huyu hapa.
Poze yako wapi?
I say.
Haujataja Poze.
Lemi, wacha mimi umeniambia nikutajie wasanii ambao wanavuma. Eh? Yeah?
Poze ya vumi.
Sikiza brother, mimi nakuambia sikiza kwanza. Mimi nataka nikutajie wasanii ambao hata ukifungulia redio yako tu we usikize muziki yake nakwambia unafurahia. Hao ni watatu nimekutajia. Tukuje kwenye mabinti. Huu ni Saru. Namjua Saru wa Manyaru.
Saru huyu mmoja huyu.
Aise, nakuambia huyo mtoto Gengeton. Ah, we mashallah. Nadia Mukami umemwacha wapi?
Aha. Umetaja watano.
Si ndio nakuambia hao ni wasanii ambao wana heshima.
Ama tuendelee hadi 10 by the way. Hebu tuende, naona uko na wengi, tuendelee hadi 10.
Najua nikiendelea hadi 10.
Hiyo ni dege.
Wacha kwanza hao watoshe kwa leo. Hao ndio wasanii nakuambia wanabobea.
Najua tuko huku na dege huwa zina Hii ni landing point, inaitangwa landing point.
Wacha unajua Landing point, yeah. Tuko kwenye rooftop ya majengo.
Madege zinaweza land huko.
Yeah.
Ile dege zingine.
Na unaona hata kwanza hapa tuko hapa tunaona tu Thika Road ikiwa clear kabisa.
Director usionyeshe kwanza.
Si ndio? Si unaona Thika Road ambavyo
Watamaki territory.
Yeah.
Ya, so tuko pale. By the end ndo maana tumekutafuta huko kwako, tume make sure lazima tukutafute. Ya, so wasanii umesema wanafanya kazi mzuri.
Wasanii wanafanya
By the way, ungependa wasanii wepi wa Kenya wafanye collab? Kuna watu by the way niliweza kupost pale kwa mtandao juzi. Juzi ile ni mtu anapitia pale.
Yule
Niliweza kusema juzi msee akasema Bahati na Willy Pozee wafanye collab. So ungependa wasanii wepi, yani wasanii wepi wafanye collab?
Kwanza kabisa unajua Willy Pozee naye Bahati waliweza kupotoka kwa nini? Waliweza kutoka katika gospel industry wakaingia, unajua hizi anasa za dunia. Sometimes unajua ukijichanganya na anasa za dunia hauwezi enda mbali. Gospel ilikuwa inalipa. Siku hizi hata unaona Bahati hatoi nyimbo, anatoa nyimbo moja inamchukua muda mrefu takriban miezi 3 ama 4 ndiye anaachia nini, anaachia mziki. So sisi kama Wakenya tunakosa ile consistency. Yeah? Unaona kama unataka uhit kwenye industry lazima ufanye kitu kinafahamika kama vile consistency. Unaachia mziki kama leo, unangoja kama siku 2 hivi, unaangusha nyingine, unaangusha nyingine, unaangusha nyingine na nyingine na nyingine zaidi. Yeah. Jinsi ambavyo kuna huyu kijana tu mdogo wa Gengeton anavyofanya. Huyu kijana anafanya kazi safi, anafahamika kama vile Godi Tena.
Godi Tena
Godi Tena sasa hivi yuko upande wa Marekani kule South Africa.
Ashaenda Marekani?
Kijana ana perform kule. Yeah. Kwa nini? Kwa sababu yule kijana haangalii vile mnavyosema. Yeye yuko pale kutafuta nini? Mihela, miokoto. Brother, yule kijana anaachia mziki mwingine baada ya nyingine. Yeah.
Akona pesa.
Pesa anazo sasa hivi, tunaweza kasema yuko na pesa.
Je, kuna msanii by the way, kuna msanii anaitwa KRG The Don. Na ulikuwa unamuongelea sana. Yeye aliweza kusema kuna time alipost akasema yeye ameamua anyamaze hadi 2027 ndio atakuwa kwa debe. So mambo ya muziki ni kama ashaacha kidogo. So juu ni best yako, unaweza mwambiaje?
Mi kwanza kabisa, mimi kitu ambayo mimi nilikuwa najua KRG hakukuwa msanii.
Hakuwa msanii aje na alikuwa msanii?
KRG ule ni kama ni comedian tu. Yule hakuna, yule si msanii brother. Eh? Yule hakuwa msanii. Wewe kuna nyimbo gani ambayo ameimba?
Kiara si yako na mangoma pale.
Ngoma gani? Playlist. Nipe single yake moja tu peke yake. Ameimba yeye mwenyewe. Yeah, single. Yani Sikize, mimi nataka uniambie ni wimbo gani ameimba.
Huyu msanii mnoma na wewe ulisema Akiwa na Dufla.
Dufla Diligon. Hiyo ni collab walikuwa wanafanya. So yeye hana mziki na ni ile Tu aliweza kurequest wale wasanii wengine, brother, naomba hivi, naomba niweze kutokea katika mziki wako. So KRG mi sidhani kana kwamba kama yeye ni mwimbaji. Ule si mwimbaji.
Inataka kumaanisha hautamsupport 2027.
Ah, okay, kama kuna chanzo yoyote ya kumsupport ama anawania nini kwanza?
Atasema tu, yeye alituambia tu tutegee 2027 ako kwa debe.
Tutegee. So mimi sasa sijui kama anawania useneta, kama ni MP, kama ni president, sisi tunamsubiria. Kama anahitaji support yetu, sisi ndio sisi hawa.
Oh, tutegee tu tusikie.
Naam.
2027 tuko na Obinna pale na demu wa Facebook. Tukimaliza hii show. Obinna pale hivyo tuliweza kuona by the way kulikuwanga na maisho. Lakini saa mambo ikakuwa fiti jana. Jana hata pia wewe umeweza kushuhudia demu wa Facebook na Obinna.
Jana. Ya, jana
By the way ulikuwa kwa show ya MC Jesse.
Ya, tulikuwa pale kwenye, unajua tulikuwa tumeenda kumsupport pia naye. Unajua pia naye ni msanii.
Yeah.
Ni jina kubwa kwenye industry. So tukafika pale, although kuna tashwishi kidogo ilikuwa pale ambayo hatungeweza kuelezwa. Kwa nini? Unajua hiyo show ya MC Jesse, ai, sidhani kama watu walikuja kwenye hiyo show. Mimi nilitarajia tujae pale Pomoni, lakini viti zilikuwa
Lakini si alieleza bro, akasema watu walienda wakakwamia Carnival.
Ah, hiyo ni ukora hiyo. Wewe huwezi tudanganya. Huwezi tuambia ati watu walienda Carnival.
Inaweza kuwa watu walienda Carnival wakakwamia.
Wacha sasa nikuulize.
Watu walibuy ticket.
Aje, mtu unawezaje kanunua ticket na imeandikwa mpaka pahali ambapo unafaa kukuja, Diamond Plaza, sivyo? Hiyo hapo ndio function ilikuwa inafanyika. Na unawezaje kanunua ticket uende Carnival? Ulikuwa unaenda Carnival kufanya
Si unafika tu Carnival na unajitoa unaboeka.
Hiyo alikuwa anatupiga PR. Kama MC Jesse, wacha tu nikuambie tu kitu moja. Kama unataka siku nyingine watu wakuje kwenye show zako, nunulia watu 75% ticket. Hizo zingine 30% zimebaki zigawanye. Alafu weka pesa ambayo Mkenya ataipata. Jamani, kama jana, yes of course 1,000 ni pesa kidogo, lakini sasa wewe uliziweka zote randomly, of which mpaka jana mimi niliona mpaka media uliweza kuwapa nafasi waingie ili wajaze hizo viti. So MC Jesse,
Bro, wewe wachana MC Jesse.
MC Jesse, tafadhali tafadhali. Alafu muwe na undugu. Najua kuna wasanii wenzako ambao sikuwaona pale. Sasa sijui Sasa sijui kama uko na bifu na wasanii wenzako.
Labda walikuwa wameshikana. Yeye mwenyewe alieleza, akasema wengine walikuwa na mashow, wengine walikuwa na MC places tofauti.
Okay, mimi kitu nyingine ambayo mimi nilikuwa tu nataka kukueleza wewe MC Jesse. Sometimes hata wewe endaga tu function za wasanii wenzako. Hiyo ndio ilifanya imagine wasanii wengine hawakuja kwenye show zako.
Acha nione tuko dakika ngapi before tuendelee. Director amekimbia chooni. Tuendelee. Director amekimbia kidogo anakuja. Sawa sawa, endelea.
Ya, si hii ni gari moshi.
O gari moshi ile.
Naam.
Sijui tuonyeshe hiyo.
Waonyeshe gari moshi.
Gari moshi.
Naam. Ya. Hii ni gari moshi. Naam. Ah, jamani.
Hiyo tumeonyesha.
Sasa hivi imebeba mapipa. Hizi mapipa ni za petroli. Ah. Da. Na ni kana kwamba imeweza kubeba mafuta. Ya. Imebeba mafuta.
Tumeonyesha.
Naam. Yeah.
Mshaona gari moshi. Vizuri by the way kuonyesha. Unajua wanaweza sikia kitu inatoa sauti.
Yeah.
Waone ni mabomu.
Wakashangaa.
Yeah, so tukimaliza hii show tulikuwa pale kwa MC Jesse ukimwadvise.
Yeah.
Ndio tumalize. Tuko na pia show ingine, si ndio?
Yeah.
Tuko na show ingine, wacha tumalize hii. Tuko na show ingine pia.
Iko pale upande wa Kasarani ya Crazy Kennar.
Uh-huh.
So wapendwa, tukutane, itakuwa Jumamosi ama itakuwa lini?
Jumamosi.
Itakuwa Jumamosi, so tuweze kufurika pale, tuweze kumsupport yule kijana mdogo, kijana ambaye anafanya kazi safi. So kwanza kabisa mimi nilikuwa nataka nikupe tu mawaidha. MC Jesse, si uliona jana watu hawakuja kwenye function yako? Tafadhali tafadhali brother, kuwa na undugu na utu. Kama unataka watu wakuje kwenye show zako, Anzia Crazy Kennar. Jipatiane huko uone kama watu hatakuja kwenye show zako. Angalia Njugush hakukuja kwenye show yako. Na naweza kukutajia wasanii ambayo mlikuwa mnafanya nao kazi, lakini siku hizi wamekutenga. Huyu ni nani? Huyu ni Njugush. Njugush hakukuja, imagine.
Labda alikuwa ameshikana.
Ameshikana kivipi? Na huyu ni msanii mwenzake, anafaa mpige support.
Watu hushikana, bro.
Ai, aje. Hata kama umeshikana, si afadhali unatuma mtu mwingine anaenda kusimama kwa niaba yako. Yeah. Anaenda kusimama kwa niaba yako. Tuliona watu ambao mimi niliona pale ni kama Mulamwah alikuwa pale. Tulimuona kuna yule kigugumizi anajitaje? Kuna comedian fulani hivi anakuwa kama
Anaitongwa Odube.
Odube alikuwa pale. Tuliona Obina alifika mahali pale. Demu wa Facebook alikuwa pale. Kulikuwa na Wololo, Wololo TV alikuwa pale na wasanii wengine wengi walikuwa
Yaani wewe ulikuwa umeenda kuangalia tu ni kina nani wako
Na hata Nick Big Fish alikuwa pale, lakini najua hamkuweza kumuona.
Mbona tukumuona?
Hata Churchill mwenyewe alikuwa pale, lakini Churchill alikuwa amekaa VIP, Nick Big Fish alikuwa amekaa hizi viti za nyuma. Yeye alikuwa tu amesubiria alafu aanze zile michepuko za kwake, si unajua?
Ladies and gentlemen, wacha tumalizie hii show jo, manake unataja watu wengi sana pale hivyo. Inaonekana ulikuwa umeenda show ujue ni kina nani walikuwa, lakini
Lazima tujue nani walikuwa na ni nani ambao hawa support msanii. Yeah. So Tuanzie na Crazy Kennar.
Bro. Na mbona Kasipul kuja na best yako?
Huyo chawa wa rais, wacha wapambane na hali yake huko. Si amesema yeye anawasupport wa Tanzania. Yeye amesema ni chawa wa mama.
Aende Tanzania.
Wacha aenda asaidiane na chawa wa mama.
Ladies and gentlemen, till next time.